Baada ya serikali kuu kutafuta mbinu ya kuhakimu wanafunzi waliopata alama za E, wanafunzi wote waliopata alama ambazo haziwawezeshi kujiunga na chuo kikuu wanastahili kujiunga na shule za anuwai kwa manufaa yao ya baadaye. Na Simiyu Fesa ni mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wasichana ya Nang'eni.
We encourage the parents to take them to the technical colleges that are here, those who have not qualified to go to university. But again, most of them need a lot of civic education with the parents, because most of them believe once a student has done form 4 exam, that person has finished learning, education has ended. So as much as we tell the students, because as we have the students here, so when we are teaching them, we are encouraging them that whatever grade you get, it must take you to the next level.
Akizungumza afisini mwake, mwalimu mkuu huyo amesema kuwa amewataka wazazi kuwajibika pakubwa angalau kulipa pesa za matumizi ya chakula shuleni pasi na kutatiza masomo ya wanafunzi licha ya mgao wa pesa za NGCDF zitakazowasaidia kwa kiwango tu.
We are really struggling financially. When parents don't pay for the lunch program, you end up incurring a lot of debts. So if the MP can do something and bring in some good money, then it can assist. Many parents in Bumula, they don't take any responsibility of looking for more money. And more often than not, the bursary is 2,000 or 3,000. So once the 3,000 is paid, the remaining 4,000 is pending. The parent will again wait for next year to go for another what? Bursary.
Akitilia mkazo wa suala hilo, vilevile amewataka viongozi mbalimbali kuingilia kati, akiwemo mbunge wa Bumula Jack Wanami Wamboka kumpiga jeki na kujenga miundo misingi katika shule hiyo kama vile madarasa na dormitory za wasichana, jambo ambalo linazidi kumtia tumbo joto kutokana na wingi wa wanafunzi kujiunga na shule hiyo.
At the moment, I don't have a single classroom for the 4 months. I'm admitting them and putting them in the library. All of them, the 3 or 4 classes that I'm expecting, they will learn in the library as a group because I don't have a room for them. This is because of the growth in population. The dormitory is an issue. The dormitory that is in school is full. So it means we have to look for other rooms or another room. There's only one room that we've been using for meetings as our boardroom. So it means some girls are going to use that boardroom as a dormitory.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma.